Jumapili ndio anakuwepo na Jumamosi ni Sabato hapo. Lakini anatoka kazini saa 11. Yupo kwenye operation kwenye benki ya Exim Bank. Kwa hiyo akitoka saa 11, saa 12 kafika ofisini, saa 1, saa 2.
Yuko
Kwa hiyo akaamua kufanya biashara, lakini akawa amerudi kazini. Kurudi kazini wakamwambia, kwa sababu alikuwa kachelewa kama vile ilikuwa wiki 3 sijui, wakaamua kumpa nusu mshahara kwa miezi mitatu mfululizo. Kwa sasa kwa sababu dawa zilikuwa zimemsaidia, na alipofika pale kuna wale wagonjwa wenzake wakaanza kumuuliza nini, akajikuta ameanza kufanya biashara, ndio akaamua kufanya biashara sasa. Kwa hiyo tukapita naye katika hii stage, akaamua kuwa committed, akaanza kufanya. Kwa hiyo yeye angawa yuko busy, lakini anafanya mwaka wa 4 sasa hivi anafanya part time, na part time yake ile ni kuanzia saa 1 kwenye mchana. Kwa hiyo sasa hii kusudi lake hilo. Hapa watu wako tofauti tofauti. Kwa mfano napenda story ya huyu mama, huyu ni mwalimu huyu. Nadhani mwalimu mkuu kama sijakosea wa shule. Lakini alisoma masters. Alisoma degree, kasoma masters. Magufuli alipokuja akaanza kukata ile asilimia 18 ile ya mishahara, sijui ile hela aliyosomea.
Mm.
Sasa akajikuta na mikopo mikubwa sana. Alifungua state farm na ile nini inaitwa
Endelea vyakula vya mifugo, vyakula vya mifugo.
supermarket. Inaitwa vyakula vya mifugo ile.
Mm.
Kwa akajikuta sasa akapoteza hela pale. Alipoteza hela kwa akawa anakata mshahara, akabaki na hela ndogo sana. Kwa hiyo kwenye hii biashara akaanza kufanya kazi ili aweze kupata. Kwa hiyo alikuwa anafight anapata kazi. Kwa hiyo ilikuwa ndio kama vile mshahara wake sasa. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 3 nadhani sasa hivi amerudi katika hali yake ya kawaida. Kwa sasa kuna watu tofauti tofauti hapa, kila mtu na purpose yake. Kwa hiyo huyu hapa alikuwa ni huyu alikuwa anafanya kazi TTCL. Sio kustaafu kwa sababu TTCL kwa sababu ya mama sana. Kwa akajenga nyumba yake, kaoa, akaanza kuuza mitumba. Yule mama ni mtu mzima, akawa anatembea kwenye vijiji. Walipokuja kusikia biashara kama kufanya. Huyu mama anauza sana bidhaa. Kwa sasa kila mtu ana purpose yake. Kwa hiyo inaitwa nini? Ndio ndoto. Kwa hiyo unapoanza biashara wewe mwenyewe unatakiwa ujue unataka nini. Lazima uwe na kitu ambacho unakikimbiza ili tuweze kuplan sasa, kutokea kwenye hicho sasa, hapo kuanza kuplan biashara yako. Hichi kitu ndio kinakuwa motivation yako ya kufanya kazi. Inakusukuma yani kufanya kazi.
Mm.
Na kwa sababu kuna wengine ukiamka asubuhi kile kitu ambacho unakitaka ndio kinafanya uende kufanya kazi. Kwa hiyo watu wanatofautiana. Yes, tumeelewana wanafunzi wangu jamani.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Okay student.
Mi nimekuelewa na mimi siko mbali na yule mama, ingawa yule mama yeye alikuwa ameshatibiwa sijui India sijui wapi, lakini mimi nilipoingia nilianza kupata vipepe, samahani, wanaongea maneno mengine yanaruka, basi vipeperushi, nikapenda sehemu ya tiba.
Mimi nakusikia vizuri kabisa. Okay.
Kwa hiyo hata kuingia nimeingia kusudi mimi mwenyewe ni ushuhuda, nataka ni fight nipone. Nikishapona mimi ndio kibao ambacho
Okay. Naambia watu. Sawa.
lengo la kwanza ni kupata
Sawa. Kwa hiyo ndoto yako sasa unaiandika. Kuna Habakuki. Habakuki alisema andika ndoto yako chini. Wewe unatakiwa uiandike chini, sawa? Alafu unaandika katika wakati uliopo. Alafu vile iwe na muda wa kuikamilisha. Lazima iwe na timeline, yani kwamba nataka nikamilishe hichi ndani ya miezi 6. Yani unajua kabisa hapo na ndio unapofanya kufanya zaidi. Haya, sawa. Kwa hiyo hiyo ni muhimu, sawa. Sasa ukitaka kuongeza speed ya kufikia ndoto yako inabidi uwe na kitabu cha ndoto. Vision book. Nimesahau vision book yangu. Nikuja pamoja.
Mimi nimesahau.
Okay, tunakuja kesho, tutakuja nayo kesho. Unaweza unatakiwa uwe na picha. Huko kwenye vision book unatakiwa uwe na picha, na picha za ndoto, sawa? Na ndoto zako inabidi unazisoma kwa sababu unaandika katika wakati uliopo, inakusaidia kuzisoma mara kwa mara. Unaposoma vile zinaingia, unaamini. Umepata? Kadi, unayo kadi wewe? Yenye lengo lako, sawa? Index card
Simu iko kwenye begi hii nyingine.
hii.
Mm.
Unapokuwa na dream yako unaandika hivi. Unakuwa nayo. Na huyu ndio kipato chake anataka kufikia. Kwa hiyo hicho kipato anataka kufikia anakiandika katika wakati uliopo. Hiyo inakusaidia kuanza kuamini. Mwanzo unapoiandika inakuwa uelewe. Kwa mfano mimi nilianza kuandika dola 1000, dola 200, dola 3000. Nikafika. Nikaja nikafika dola 2000, nikafika 3000, sasa hivi niko 5000. Sasa hivi naenda dola 10,000. Sasa hivi target yangu dola 50,000
Kwa mwezi.
kwa mwezi. Sasa kwa hiyo ni wewe sasa. Sasa hivi niko dola 7,000.
Vile vile unaruhusiwa kwenda kutembea maeneo yenye ndoto zako. Kuna watoto wengine ndoto zao ni za kuona. Kuna watu wanataka magari, sio hivyo? Kuna watu wanataka nyumba za aina fulani. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kutembelea sehemu ambazo zilipo. Kwa hiyo unaenda unaona, yani unaangalia. Okay? Kwa hiyo sasa hii ni sehemu ya dream. Kwa kila mmoja nataka nimpe homework akakae chini aandike ndoto yake. Yaani unataka nini? Alafu unaweza kukuta kuna mtu ana ndoto kubwa kupita kiasi. Labda unataka kujenga vituo vya watoto yatima 300. Sasa hiyo ni ndoto kubwa. Kwa hiyo itabidi niwe na kuamsha alfajiri saa 10. Na fimbo kabisa, kwa sababu hapo la sivyo hutimizi ndoto zako. Sio hivyo? Ni ukubwa wa ndoto ya mtu ndio mimi namsaidia niweze kumpush kwa speed ile, sio hivyo? Mtu ambaye anataka milioni 500, huyo mtu inabidi huyo awe na mtu saa 10 10 anaamka awe serious na biashara. Unanipata point yangu eh? Unaelewa jamani eh?
Ndio.
Haya. Tunaondoka tunakuja sehemu ya pili inaitwa commitment. Sawa? Commitment. Kwenye ndoto hapo tumepita. Kwenye commitment hapo ni kujitoa. Hii biashara unatakiwa uipe muda. Sio muda mwingi, lakini muda utakao unasema kwamba huu ndio muda wangu. Unafanya. Kwa mfano huyo Mama Chacha, Agnes Mtete. Yeye alikuwa anatoka saa 12 mpaka saa 1 usiku. Mpaka saa 2, saa 3 usiku kila siku. Hiyo ni commitment. Ndio maana ameweza kupata safari. Ingawa yuko part time, kapata safari yake, anaenda Dubai mwaka ujao, mwaka kesho tena anapata safari. Umenipata? Nadhani mwaka kesho anastaafu. Mwezi wa 9 9 yuko anastaafu. Kwa akistaafu, lakini ana biashara ambayo tayari iko stable kidogo. Kwa hiyo anaweza akapush sasa vizuri kwenda kwa speed kubwa. Kwa kitu cha muhimu ni commitment. Commitment ni ile time. Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye. Wewe unataka kufanya biashara muda gani? Unanipata? Kwa hiyo sio tu kwamba muda, inabidi ijulikane. Lakini kama kule semina, una semina gani unataka kwenda wewe ambazo unaweza. Kwa hiyo unakaa chini una figure out kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo mwezi wako unakuwa umemaliza, wiki yako umemaliza. Kama kuna siku ambazo una commitment nyingine kwa wiki, unatakiwa uzijue zile siku. Kwamba hii mimi sitakuwepo, nitakuwa na jumuiya mfano, sio hivyo? Naenda jumuiya hii siku hii siendi. Hii hapa tafanya. Kwa hiyo unajua katika wiki yako una siku ngapi. Yaani isiwe tu kwamba hii unaamua leo unakuja, kesho hauji. Inabidi kwenye siku chache ambazo umejiwekea unajicommit kwenye zile siku. Kwa sababu matokeo hayawezi kutokea bila kuwa na hiyo commitment. Kwa hiyo ndio unaofanya. Niko na watu pale wako part time, kama wanakuja saa 11, kuna wengine wanakuja saa 12, kuna wengine hawana kazi, sio hivyo? Lakini anahudumia watoto wake, anawapeleka shule saa 2, saa 3. Alafu anakuja anafanya mpaka saa 11, anawahi watoto wamekuwa wameshafika. Kwa lakini huo muda ndio muda wake wa kufanya kazi. Kwa sasa katika hicho kipindi ndio tunafanya hizo inaitwa income generating activities. Kuna kazi maalum ambazo unatakiwa uzifanye katika biashara ambazo ndio zitakuingizia hela hizo kazi. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kufanya hizo kazi katika huo muda. Okay, sawa. Lakini commitment nyingine kujielimisha. Unapoanza kufanya biashara mwanzoni, inabidi sometimes kuna vitu fulani uanze kujielimisha ambavyo huna uvifahamu. Kwa mfano, umeonyesha jana YouTube, kuna video manini, sasa unatakiwa uyasikilize. Lakini huwezi kuyasikiliza bila kuwa na time ya kuyasikiliza. Kwa hiyo na muda wa kusikiliza sio muda ule wa kufanya biashara, ni tofauti. Muda wa kufanya biashara tunafanya kazi zifuatazo: tunapiga simu, tunaongea na wagonjwa, tunaongea na watu wa biashara. Ndio hivyo tunavyofanya basi. Ila muda wako wa kujielimisha unatakiwa muda ambao ni private, inaweza kuwa jioni, umerudi kutoka kazini au alfajiri, unanipata biashara. Kwa hiyo mimi nikiwa na gari, mimi kwenye gari lazima niweke vitu ambavyo vinanisaidia kuelewa biashara zaidi. Unanipata? Lakini vile asubuhi nafanya, unanipata? Lakini nikifika nyumbani mimi naweka tu hayo tu, nakuwa nasikiliza. Kwa hiyo unaweka commitment fulani ambayo inakusaidia. Hiyo inakuja na sacrifice. Sometimes dada unapenda sana tamthilia na series. Kwa sababu unaweza kukuta mwanafunzi anahangaika series zile ndefu, anaangalia zile. Achana na hizi za nanili labda za saa 2 asubuhi. Kuna ile nyingine, kuna series labda inaitwa sijui Empire. Unaiangalia ile series asubuhi mpaka jioni, ni muda mwingi. Kwa sasa ukifika chuo kwa mfano, naongea kwa mwanafunzi, kwa mfano kama ukianza biashara, inabidi sasa usiwe kama wanafunzi wengine. Mimi ninaye pale dada anaitwa Irene. Nadhani mwezi huu tutamtangaza, utaona. Yule dada kamaliza mwaka wa 3 sasa hivi yuko pale full time. Ila yule dada kaanza akiwa chuo. Sio chuo, akiwa form 6 yani.
Form 6.
Ametoka form 6 ile kaanza. Kaenda depo kule, kanywa kipara, akarudi. Akachaguliwa hapo Duse, yupo. Ana mitihani migumu, anazamia siku wiki moja wiki mbili anarudi tena. Ninapokuambia sasa hivi hapa ana timu kubwa vibaya mno. Lakini kwa sababu dada ni Mchaga. Sasa yule alikuwa yani yeye kipindi kile wanafunzi wengine wanaenda kupati wanaangalia series, yeye yuko anafanya presentation. Kwa hiyo akawa anafanya vile vitu ambavyo wanafunzi wengine hawavifanyi. Lakini sasa hivi ana biashara stable sana kushinda Watu wengi nadhani wanafunzi hivi wamekaa wanaanza kujifikiria sasa, wakati yeye yuko vizuri, anajua kufanya sales, yani wewe kuingiza milioni sio issue kwake. Sasa ni mwanafunzi alafu ni mdada. Lakini kumbuka hakuifurahia chuo kama wanafunzi wengine. Alikuwa kama vile, na kitu kingine kilichomfanya awe hivyo zaidi, yule mama yake alipata ajali, alipata kubwa fulani, alafu babake akaondoka, kama vile akaondoka vibaya, alafu mdada ndo mdada wa kwanza, kwa hiyo ikabidi asimame. Kwa hiyo ukipata boom inabidi unyamaza, si unajua zile. Sasa inabidi uwe serious sasa na maisha, kwa sababu la sivyo maisha yatakupiga. Kwa nadhani hicho kitu kilimsaidia zaidi, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya vizuri sometimes wanakuwa vile wana commitment fulani za ziada ambazo watu wa kawaida wengine hawana. Unapata sasa hicho kijisaidia ukawa na hicho kitu, kuna commitment ambayo unatakiwa uziweke, kwa sababu huwezi kujifurahisha afu ukaingiza hela tena. Sasa inabidi ifike kipindi unafurahia maisha yako, watu wanakuwa admire, unakuwa na simu nzuri, una gari nzuri, watu wanafurahia yale maisha yako, lakini hawajui ile price uliyoilipa.
Kitu kingine.
Watu wengi wanapenda matokeo, lakini hawataki ile mchakato. Sasa hii commitment ni sehemu ya mchakato sasa. Kwa hiyo inakusaidia ile. Kwa hiyo nakaa na mtu mimi tunaanza kupanga mipango kwamba okay, wewe siku yako ni lini? Siku yako ya kanisani ni lini? Okay. Sawa, unatakiwa uangalie kama movie. Sasa kama movie kako utaangalia lini? Inabidi ukablock sasa na kenyewe ili ukifanya kazi sana, ikifika ile siku sasa unafurahia, unaangalia movie, yani hii sasa siku yangu bila kuumia moyo. Sisi tumelala jamani eh? Hii sehemu ya commitment ni muhimu sana. Lakini sehemu ya commitment tunapoanza mwanzoni huwa tunatumia social media vile vile. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa niko hapo nimekaa kimya kipindi kile, nilikuwa na upload video yangu hapa ambayo naenda kuitumia kwenye social media. Hizi zinatusaidia kupata wateja wengi zaidi kwa sababu mitandao ya kijamii inasaidia. Lakini sasa social media ni kama vile bango la biashara, unanipata? Ni kama vile mtu aliyelipia TV, unanipata? Kwa hiyo kule huwa tunalipia yale matangazo. Kwa watu wanakuja wenyewe, wanatupigia simu wao wenyewe, wanatuuliza dawa zetu au biashara zetu tunazofanya. Kwa hiyo tunaamini pia tunapata watu wengi zaidi kwenye biashara. Biashara hapa tumeelewana jamani, si ndivyo? Okay, kwa hiyo sasa commitment maana yake nini? Maana yake inabidi ujue sasa muda wako ambao unafanya biashara. Semina zako gani ambazo utahudhuria. Yaani wewe uko available wapi na sehemu gani? Yaani tunaiplan ile siku yako. Nadhani hapo tumeelewana jamani, eti kwenye commitment hapo, sawa?
Nimeelewa. Nimeelewana.
Fresh kabisa. Basi kabla tujaendelea kufanya homework, naona kumbe na muda zaidi. Tuendelee hii sehemu ya orodha, sehemu ya tatu. Unanipata? Hii sehemu ni muhimu sana. Hii biashara yetu ni biashara ya watu. Lakini watu huku tofauti na TV na redio, huku kwenye biashara za kawaida, kule watu tunaweka tu matangazo, watu wanakuja.